Baki nayo, hamna shida kaka, baki nayo, baki nayo.
Bwana, naona kuna noti kubwa bwana ya 5,000 Sheikh.
Ya 5,000 hiyo hapo. Basi hii 5,000 hamna shida, kaa nayo, kaa nayo.
Shukran, jazakallahu khair.
Wa iyyakum.
Allah alipe kila la heri kabisa.
Allahumma amin. Sasa salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Pia nafurahi sana wallahi.
Sawa sawa. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mtazamaji mpendwa wa Shamsuddin pamoja na Al-Istiqama TV. Mimi ni Ishaq Lut na nyuma ya kamera akiwa ni mwenyewe maana Hafsa Hassan. Ni kuamkie kwa maamkizi bora, maamkizi ya watu wa peponi, nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hii ni kibahasha na Shamsuddin na Al-Istiqama TV. Ni nini lengo la hii hapa? Ni kwa ajili ya kuweza kuwa challenge wadau na watu tofauti katika maskani tofauti, nitakwenda kuwa nawapitia na sehemu tofauti ambapo nitazipitia. Nikiwa hapa Kinama, karibu ni kuwauliza maswali kujua kwamba wanafuatilia dini yao na vipi pengine wataweza kujibu maswali haya ambayo nitaweza kuwauliza. Akijibu nampa zawadi hii, ikiwa kama atashindwa pia nitamuelimisha insha Allah. Kuwa nami Ishaq Lut kutoka Shamsuddin TV, karibu. Mimi nikisema salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Abubakar Juma.
Abubakar Jumua. Unaishi wapi?
Naishi Kinama Gitega.
Kuna nini humo ndani?
Maskani.
Kuna 5,000. Hiyo 5,000 itakuwa zawadi yako. Sawa bwana Abu?
Naam, ndio.
Lakini mpaka ujibu hili swali ambalo nataka kuuliza. Si sawa?
Naam.
Wewe ni Muislamu na unatolanaga salamu.
Naam. Naam.
Salamu yako unasemaga aje salamu yako?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hiyo salamu iko mlugha gani?
Kiarabu.
Swali langu sasa.
Naam.
Nataka hayo maneno hayo umesema kwa Kiarabu unipe maana yake kwa Kiswahili, tafsiri yake kwa Kiswahili. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nipe tafsiri yake ya hayo maneno hayo kwa Kiswahili.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu nyie wote.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu nyewe wote. Ndio tafsiri ya hayo maneno.
Na
Kweli abu? Sikiliza tena vizuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
amani na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu nyie wote Waislamu.
Umepatia lakini bado kidogo. Abu, sikiza tena. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amani za Mwenyezi Mungu mtukufu na baraka zake zote ziwe juu yenu.
Abu, umetaka kupatia lakini zawadi acha nenda nayo. Lakini umekosea kidogo, ungesema kina nini humo ndani?
Ina pesa 5,000.
Ngapi hizo? Hizi pesa sasa haziendi hivi hivi.
Ndio,
Nataka nikuulize swali tu. Wewe si Muislamu, si kweli?
ndio.
Ukiweza hili swali unachukua 5,000, sawa?
Okay.
Okay, wewe ni Muislamu na Waislamu tuna maamkizi yetu.
Ndio, ndio.
Maamkizi yetu ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Nataka unipatie maneno ya Kiarabu haya, nataka uniambie maana yake kwa Kiswahili. Unaweza unachomoka na hichi kibarua, unaokota pamoja na sisi. Unashindwa unarudisha bahasha yangu.
Okay. Maana ya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Rahmatullahi, ndio. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Ametaka kupatia lakini kama vile amekosea, lakini kwa sababu alikuwa katika njia nzuri, hii bahasha ataondoka nayo insha Allah. Mzee maarufu sana kongwe ambaye anapatikana hapa Kinama. Nimwamkie mzee wangu niseme asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzee, kwa wale ambao hawakufahamu wanatufuatilia kupitia Shamsuddin pamoja na Al-Istiqama TV. Kwa majina ni nani?
Mimi ni Thabit Rajab Mashaka.
Na hapo hapo kuna
Ndani mna hela 5,000.
5,000. Hii 5,000 itakuwa ni zawadi yako ikiwa kama lakini utaweza kunijibia swali langu hili lepesi ambalo nataka kuuliza. Sisi wote ni Waislamu, si ndio mzee?
Naam,
Na tuna maamkizi yetu ya Kiislamu, si ndio?
naam.
Maamkizi gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nini maana ya haya maneno? Ni maneno ya Kiarabu haya. Nataka unipe maana yake sasa kwa Kiswahili. Unapatia, unaondoka na ibahasha. Unakosea hata kidogo, nakupa maana alafu naondoka nayo mimi.
Salamu inamaanisha maamkizi ya Kiislamu.
Ndiyo ni maamkizi ya Kiislamu, lakini assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nipe maana ya haya maneno kwa Kiswahili.
Maana yake ni kama nakutakia amani na kheri na baraka ziwe juu lako.
Tafsiri ni amani.
Ni amani na
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ni amani na rahma na baraka ziwe juu lako.
Amani Na umesema na baraka na rahma
Amani na rahma na baraka ziwe juu lako.
Ziwe juu lako. Lakini kwa neno hapo umesahau kidogo, vya Mwenyezi Mungu, si vya Mwenyezi Mungu viwe juu yako.
Vya Mwenyezi Mungu.
Lakini umepatia mzee wangu, Allah kulipe kila la kheri.
Amina.
Basi bahasha hiyo unaondoka nayo insha Allah.
Amina.
Wamba kabisa wametulia hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nianzie mkono wa kulia kwangu huku, ni nataka ajitambulishe kidogo insha Allah. Kwa majina unaitwa nani?
Babu Ali.
Babu Ali. Sheikh wangu huku
Ismail Juma.
Ismail Juma. Na ndugu yangu hapa Ismail Daudi.
Ismail Daudi.
Sheikh wangu hapo Abubakar.
Abubakar.
Sisi wote ni Waislamu, si ndio wazee?
Ndio.
Sote si Waislamu. Na tuna maamkizi yetu ambayo huwa tunasalimiana, si kweli?
Kweli kabisa.
Basi challenge hii nataka nikuchallenge Babu Ali hapa pamoja na Bwana Ismail hapa, si ndio? Inshallah. Swali langu ni hili ambalo nataka kukuulizeni. Waislamu tuna maamkizi yetu ambayo huwa tunaamkiana kwa kila siku, ambayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, si ndio hayo?
Naam.
Na haya maamkizi ni maamkizi ya maneno ya Kiarabu, si ndio hivyo?
Kweli kabisa.
Naam. Nataka sasa unipe tafsiri ya haya maneno. Kwanza kabisa hujanipa ya tafsiri ya haya maneno, shika hii bahasha hivi. Na shekhu wangu, shika kibahasha hichi hapa. Na huko na wewe ni hii hali au huko hamna kitu?
Kameramani kwa anaiona.
Ndio. Basi insha Allah, nataka sasa unipe tafsiri ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni maneno ya Kiarabu haya, nataka unipe tafsiri yake kwa Kiswahili. Unapatia, unaondoka na hii bahasha. Unakosea, mimi naondoka nayo, alafu mimi nakupa majibu insha Allah. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mubarak. Maneno ya Kiarabu haya, nataka unipe tafsiri yake kwa Kiswahili.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Umesikia Bwana Ismail? Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Kama nimekusalimia huko kitu kikutaka kwenye kikundi ni maana amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi.
Ameshajibu. Bwana Ismail, ni hivi hivi, kama ni hivi hivi tunampa zawadi huyu. Kama sio hivi tupe majibu mengine. Akikosi ukijibu vizuri kuliko yeye, bahasha unaondoka nayo wewe.
Nadhani mimi ningejibia upande wangu bila kusema ni hivyo hivyo au ni aje. Assalamu amani, assalamu amani alaikum, assalamu alaikum amani.
Jibu hapo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sio hata neno limoja limoja, tutafsirie hayo tukusanyie maana hayo maneno utupe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, amani iwe juu lenu, wa rahmatullahi na rehma zake, wa barakatuhu na baraka zake.
wa rahmatullahi wa barakatuh. Umesikia majibu lakini Bwana Ali?
Nimeyasikia.
Bwana Ismail, turudilie haya majibu tena.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani iwe juu lenu, wa rahmatullahi na rehma zake, wa barakatuhu na baraka zake.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani iwe juu yenu na rehema zake na baraka zake. Nani?
Naam,
Nani?
amani.
Hapo sasa inabidi ujibu vizuri.
Naam, iwe juu ya yule ambaye anayetakiwa kwa huyo muda.
Bwana Ismail, hujajibu vizuri.
Amani ya Allah.
Nipe hii bahasha tuende kwa Bwana Ismail huko. Bwana Ismail, shika hii bahasha. Shika hii bahasha, shika hii bahasha, shika hii bahasha, shika hii bahasha inshallah. Shika hii bahasha. Shika hii bahasha ujibu swali. Jibu ni swali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tafsiri yake kikamilifu kwa Kiswahili.
Mashekhe washajibu tayari, washajibu mashekhe.
Basi acha nirudi hapa insha Allah. Shehe wangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haya maneno nipe tafsiri vizuri. Mashekhe wanajibu, lakini majibu yao hayajaja vizuri. Sawa? Unajibu vizuri, wewe ndio unaondoka nayo inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndio.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu lako na baraka zake na rehema zake.
Sheikh, umetisha sana. Allah kulipe kila la kheri.
Amina.
Baada nikisema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani ndugu yangu?
Jina langu Hussein.
Jina lake ni Hussein na yuko hapa, niko naye kwa ajili ya kumpa challenge hii. Bwana Hussein, hapa bahasha hii imeandikwa kibahasha na Shamsuddin na Al-Istiqama TV.
Assalamu alaikum
wa rahmatullahi wa barakatuh. Nitafsirie.
Maana ya salamu
ni ni
maana ya salamu maana ya salamu ni
Ndio, unajua kama ni kutakiana amani na nini, Lakini nataka nitafsirie hayo maneno, nitafsirie hayo maneno.
Kutakiana amani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kiswahili.
Kwa Kiswahili. Juma neno ya Kiarabu hayo.
Amani ya Mungu iwe juu yangu.
Amani ya Mungu iwe juu yangu.
Amani ya Mungu iwe juu yetu sisi Waislamu na upendo.
Basi Bwana Hussein, nipe bahasha yangu. Tayari umeshakanyaga hapo ndugu yangu. Majina unaitwa nani?
Abubakar Qasim.
Abubakar Qasim. Unaishi wapi?
Naishi Kinama.
Kinama. Na nina swali langu haraka haraka basi bwana Abubakar Qasim.
Kuna 5,000.
Na 5,000 humo ndani. Hela marundi hiyo.
Naam.
Hii itakuwa ni zawadi yako utaondoka nayo, lakini ikiwa kama utaweza kunijibu swali langu. Si sawa?
Naam, inshallah.
Inshallah. Swali langu ni hili. Wewe ni Muislamu?
Ndio.
Na unatoleanaga salamu.
Naam.
Salamu yako unasalimiaga je Waislamu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hiyo maneno ni ya Kiswahili ni ya Kiarabu?
Ya Kiarabu.
Nipe tafsiri ya hayo maneno kwa Kiswahili. Ukiweza unaondoka na ibahasha. Acha kukunja.
Naam, tafsiri ya maneno, salamu ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako, iwe juu yenu.
Salamu
Assalamu alaikum
wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu ya Mwenyezi Mungu, amani na Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa makini hapo, kwa makini hapo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yako, ziwe juu yenu.
Amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu. Tayari tafsiri ndio hiyo hiyo. Tafsiri ndio hiyo hiyo.
Tafsiri hii hapo.
Bwana Abu nipe tu, umeshindwa insha Allah. Fuatilia Shamsuddin pamoja na Al-Istiqama TV. Nini maana ya maneno ya Kiarabu ambayo yanasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh? Kwanza kabisa sijamuuliza na wala hajapata swali. Nikuulize kaka yangu, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa kwa majina ya Hassan.
Hassan. Nataka unipe maana ya maneno haya ya Kiarabu ambayo tunayatumia kwa ajili ya kusalimiana. Tunasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maneno ya Kiarabu, si ndio?
Yeah.
Nataka unipe na maana yake sasa Kiswahili. Haya, nipe maana ya asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maana ya asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ni salamu ya Mwenyezi Mungu kwa Kiswahili.
Salamu ya Mwenyezi Mungu tu hivyo hivyo, hamna mingine.
Ya, kwa Kiswahili. Hamna mengine.
Salamu ya Mwenyezi Mungu.
Ya, ni salamu ya Mwenyezi Mungu.
Kaka, una uhakika kweli?
Nina uhakika. Nina uhakika.
Una uhakika kweli Bwana Hassan?
Yes, nina uhakika.
Nirudishie bahasha yangu. Nirudishie bahasha yangu.
Yaani nimeshindwa.
Yaani hapo umeshindwa kabisa. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani? Jina tu kwanza.
Jina anaitwa Safia binti Yusuf.
Safia binti Yusuf. Acha tuende na wengine huko. Na wewe unaitwa nani?
Mwamini Musa.
Mwamini Musa. Na wewe?
Zawadi Shabani.
Zawadi Shabani. Na wewe?
Kwizera Noela.
Kwizera Noela. Basi nilikuwa na swali limoja tu ningekuuliza hapa mama yangu ama dada yangu Safia. Ni swali la kawaida tu, wala usio matatizo wala usio mashaka. Wewe si Muislamu, si ndio?
Ndio, mimi ni Muislamu.
Na unatoleanaga salamu, si kweli?
Ndio.
Salamu yetu tunasemaga si asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, si ndio hiyo?
Ndio.
Na nataka unipe maana sasa ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Neno la Kiarabu hili hapa. Neno la Kiarabu?
Ndio.
Nipe sasa kwa maana yake ya Kiswahili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Neema ya Mwenyezi Mungu iwe juu letu.
Neema ya Mwenyezi Mungu iwe juu letu. Bado hujapata, bado hujapata. Bado hujapata. Mwingine hapa. Unapatia na kupa zawadi hii hapa. Unapatia na kupa zawadi hii hapa. Unanambia nini maana ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh? Maana yake.
Zawadi wondewe.
Hawezi. Na wewe hawezi. Lakini tunanaga salamu kila siku. Basi zawadi hii imewapita. Naam, Na ndugu mtazamaji wa Shamsuddin pamoja na Al Istiqama TV, na huyu ndiyo mwisho kabisa wa siku yetu hii ya challenge ambayo ilikuwa ikizungumzia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ambao mmeona wamejinyakulia pesa 5,000 wameondoka nazo, lakini kuna wale wengine bahati haikuwa pamoja nao katika siku hii ya leo, lakini tutaungana tena, tutakuwa pamoja nanyi tena katika challenge kama hizi hapa insha Allah, tutakuwa tukizitengeneza kutoka Shamsuddin Al Istiqama TV. Kama bado haujaweza kushare na kusubscribe, pitia channel zetu hizo za Shamsuddin pamoja na Al Istiqama TV uweze kuwa pamoja nasi na kufuatilia vipindi vyetu. Mimi ni Ishaq Lut na nyuma ya kamera akiwa ni Munyema na Hafsa Hassan. Alamsik, pengine muda mwingine insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.